Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa tuko na Mama Dangote hapa na ameweza kupost hapa video ambayo inamuonesha Diamond akiwa amewasili pale kwa Zari the Boss Lady huko South Africa.
Yep.
Na furaha kama yote akiwa Diamond na watoto wake.
Yeah.
So hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. So tutakusogezea comment baadhi. Huyu hapa anasema kwamba leo mme wa Zari atalala wapi jamani?
Nani ambaye ni Dark Stallion?
Eti leo mme wa Zari atalala wapi jamani?
Atalala ndani. Huenda kuwepo sababu unajua huenda Zari alimwambia kuna wageni akasema ah, sitaki nione nao.
Wenda kuwepo ya.
Sasa ukae tu.
Hivi hata akiwepo unaweza tu akasalimiana na Mondi tu fresh.
Yeah, kama kawaida kwa sababu au Mondi aliuliza kwanza vipi yupo mwamba? Lazima kabisa, lazima kidogo na wasiwasi, unajua lazima uulize ni vitu kama hivyo kwamba vipi yupo, wakina fulani yupo, wasema hawapo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba na yeye kaenda kuangalia wanaye Nigeria.
Kumbe naye ana familia yake Nigeria.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba kwanza Zari mwenyewe, kwani Zari mwenyewe anasemaje jamani kuhusiana na King Bae wake? Kwa sababu kwamba asubutu anasema usingizi hata atautoa wapi? Sema wenye wako karibu naye wamnyang'anye simu maana atakufa kwa pressure.
Asione yanayoendelea mtandaoni.
Kwamba hawezi kwenda kulala nyumbani kwa sababu usingizi atautoa wapi?
Atautoa wapi?
Sema wenye wako karibu naye wamnyang'anye simu maana atakufa na pressure.
Okay. Asije akajiua. Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Allah, kumbe alishamzoesha. Basi kama mumewe halina utata atalala na mkewe. Diamond na yeye kafata kuona wanaye. Nini shida hapo jamani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba King Bae yuko wapi? Huyo mzee anajibebisha tu. Ukute hata huyo King Bae hayuko moyoni mwa Zari the Boss Lady.
Watu wanaanza kumsemea moyo wa Zari kwamba Zari ukuta hata muelewi mwamba. Huenda lakini huwezi jua.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe tafuta pesa ya tafutali, ya futali, achana na maisha ya Zari. Anasema ujioni unaumia maana maisha ya Zari ungetumia hizo hasira, kwamba ujioni unaumia sana na maisha ya Zari, ungetumia hizo hasira kutafuta maendeleo yako, ingependeza sana.
Okay.
Umejuaje kwamba Zari hampendi King Bae?
Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba more fire, watoto ni blessings bwana. Kwa sababu kwamba King Bae leo sijui anaenda kulala wapi maskini, hadi namuonea huruma.
Atalala kwani zamani alikuwa anaishi wapi?
Mwingine anasema kwamba Diamond hajaenda kulala na Zari jamani, kaenda kuona watoto wake tu wa Bongo. Tunaomba tuelewane nini maana ya co-parenting. Kwa sababu kwamba kuna sehemu Zari anasema anaenda leo kulala na Diamond. Anasema kwamba ungejua mimi ni timu Zari basi usinge hata nishambulia. Kuna sababu kwamba wanaume acheni mambo yake jamani. Mwingine anasema kwamba kiki mpya mjini hii, ila kwamba ili kushusha nguvu ili kushusha nguvu ya ngoma mpya ya Harmonize featuring Awilo Longomba.
Ngoma. Okay.
Tumeshajua mzee baba anasema kwamba tunajua Harmonize anakunyima usingizi, so unafanya kila namna ili mradi kumshusha. Hey.
Nimeona hiyo sehemu kwamba kwa nini Diamond usingesubiri mpaka Ijumaa ndio ukaenda kwa Zari? Maanake timu Diamond wakamwambia sasa Diamond mbona umewahi kwenda mapema sana kwa Zari wakati ngoma inatoka Ijumaa? Akasema kwa maanake kesho yani.
Kesho.
Alafu umeenda leo kwa Zari, yani maanake wanamuongelea afu kesho utafanya tukio gani jingine siku ngoma ikitoka?
Huyu hapa sasa kwamba na kuona wanaye ni kiki jamani, kumbe. Kwenda kuonana na wanaye ni kiki.
Changamoto. Kwa sababu tena pia angesema kwamba akae bila kwenda kuonana naye, alafu siku zazidi kwenda, sema ni baba yenu amekuja yuko hapa hapa lakini hataki kuja kuwaona. Ingekuwa kesi.
Mwingine anasema kwamba kwa hiyo mtu asione familia yake kisa wimbo wa mtu. Wa Tanzania tuna akili gani jamani hizi? Hata kama angeenda labda wimbo umeshatoka hapo, si ndio angesema kabisa ameenda kuua ngoma
Ameenda kuua ngoma yako. Kaenda asili bora kawaya sasa hivi ngoma haijatoka, ngoma ikija kutoka.
kabla ngoma haijatoka.
Alafu mbona yani kwa maana kuona tu watoto ni kiki yani. Kwamba eti anafanya hivi kiki ili aweze aongelewe jamani.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba mmezidi sasa, kila anachokifanya ni kiki tu ya kumshusha Harmonize, asitembelee wanaye jamani, kisa kiki, acheni hizo bwana. Kwa sababu kwamba huyo anawishia anawaishia au anawishia Anasema mtu YouTube, yani mtu wasionane na watoto wake kisa kuna mtu anatoa nyimbo.
Anaoishi, yes.
Aisee, hii ni kali sana. Kwa sababu kwamba oh, true kabisa, I agree with your comment. I'm not from Tanzania but I do like Diamond Platnumz and I appreciate him. Kwa sababu kwamba unateseka ukiwa pande zipi wewe timu Harmonize? Kwa sababu kwamba wewe Hamo mtu mdogo sana, acha kumlinganisha na Diamond. Unatukosea mno mashabiki wa Simba. Simba ni level zingine, international artist bwana. Sasa kwamba unaongea udada tu, umama. Kuna wasanii pale wake, kwamba kuna wasanii pale wake mo sijui jamani, sielewi. Kwa sababu kwamba unateseka ukiwa wapi? Pole kwa kila kitu ambacho anakifanya Diamond, wewe unajua ni kiki. Ukae kwa kutulia besti. Kama huna mtoto hata wa kukumbatia, basi tulia hivyo hivyo na kuwaza kiki zako za baskeli mjini hapa. Anasema napita tu mimi lakini.
Watu wa moto.
Umeingia saa kwamba kweli kabisa tushamjua hilo, mara naenda kikazi afu na we konde shtuka faster, rudi kwa Sara na sisi tuendelee kwamba na sisi tuendelee na muitalia wetu.
Tuone arudi mapema.
Huyu hapa anasema kwamba tushamjua.
Tushamjua.
Oh, mara naenda kikazi, mara sijui nini.
Kikazi.
Kumbe anaenda kutembelea watoto wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani King Bae mwenyewe anasemaje jamani? Maana hii hali ni hatari sana.
Kwamba kalala wapi leo? Kalala kwa Zari.
Huyo mwingine anasema kwamba King Bae anaingiaje hapo sasa na wewe? Baba kaenda kuangalia watoto wake, kaa kwa kutulia bwana.
Okay.
Kwa sababu kwamba ya kuhusu kwanza nyumba ya maana, kwamba kwanza jenga nyumba ya maana ndio uje comment hapa. Sawa.
Ushamuona kama na nyumba mbovu. Watu wa nyumba wamefaa jamani.
Huyu hapa sasa kwamba wanalea watoto tu, King Bae yuko pembeni anapiga chabo. Kwa sababu kwamba mimi naona tusubiri kidogo kama tunangoja majibu ya typhoid.
Wewe uvumilivu.
Kwa sababu kwamba sema wewe jamani chizi kinoma yani. Kwa sababu kwamba Mondi yuko kwake bwana hapo, King Bae atulie kwanza. Kwa sababu kwamba kachukua likizo kwa sasa, maana mwenye nyumba kaingia. Kwa sababu kwamba sikutegemea kama ni mbea kiasi hiki aisee. Mwingine sasa kwamba papa mwenyewe anasemaje huko. Huyu mwingine akaja akasema kwamba please jamani mtaniua, maana King Bae kakimbia mji wake. Kwa sababu kwamba nimecheka hatari. Kwa sababu kwamba tafuta hela we mwanaume. Kwa sababu kwamba ameenda likizo, baba anaenjoy na watoto wake kwanza. Kwa sababu kwamba wanawake bwana, ndo maana mimi niliapa Mungu anisaidie, siwezi kuoa, kwamba siwezi kuoa mke ana mtoto wa kuwa naye kwa mahusiano, sio wako yule, labda jamaa afe tu, ila hata hivyo siwezi aisee. Sasa hii ni kwamba sasa hii ni nini? Mwamba utasema yupo wapi maskini? Da, tafuteni hela wanaume, bora Simba mwenzake alikufa. Umeelewa jamaa?
Mtu ana mambo nimemuelewa.
Ameandika ovyo ovyo humo ndani, lakini kwamba wanawake bwana, ndio maana mimi niliapa kwa Mungu anisaidie, siwezi kuoa mwanamke ana watoto na kuwa naye kwa mahusiano, sio wako yule, labda jamaa afe tu, ila hata hivyo siwezi aisee.
Yeye hawezi. Hawezi tu.
Sasa hii ni nini? Mwambo utasema yupo wapi sasa hivi maskini? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Atakuwa kalala.